Kuna mahasimu wawili ambao wanapambana kila kukicha, wagombania kuonekana mabingwa na kuonekana ni bora zaidi katika mchezo wa mpira wa miguu duniani. Na hao wawili ni Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Wote hao wana mashabiki kindaki ndaki duniani. Lakini mimi nikiulizwa unampenda nani kati hao wawili, mimi nitasema Cristiano Ronaldo, kwa sababu si kila mtu anapenda kile anachokipenda. Sasa tukutane hapa, nani anampenda Cristiano Ronaldo na nani ni wa Lionel Messi? Tuandikie katika comment, tuambie wewe Cristiano Ronaldo ama Lionel Messi unampenda nani? Anyway, tusiende mbali sana. Leo nakuletea moja kati ya historia ya kipekee sana katika wale waliokuwa wakipenda sana soka duniani kipindi hicho. Inawezekana wanafahamu vitimbwi na mabalaa mbalimbali ambayo yameshawahi kutokea katika mpira wa miguu pindi mchezo ulipokuwa ukiendelea. Leo nakuletea moja kati ya listi ya watu wa kipekee walioweza kufariki uwanjani. Sawa, ilikuwa ni majonzi sana. Nakupa pole. Karibu sana. Hii ni Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa, kila siku utaungana nami, nitakuletea makala za kusisimua, ambapo mpira wa miguu ikiwa ni moja kati ya michezo inayopendwa sana duniani. Mashabiki na wapenzi wa mchezo huu wanafurahia sana pale wanapowaona wachezaji wao wakifanya vitu vizuri sana uwanjani. Wengine furaha zao hupitiliza hadi kuwa vilio na wanalia kweli kweli. Hakika soka limeiteka dunia. Licha ya burudani yote tunayoipata katika mchezo huo, yapo matukio pia ambayo yanatokea katika mchezo huo wa mpira wa miguu ambayo yanatukosesha raha kabisa na hata kufikia hatua ya kutoa machozi. Na hii hutokea hasa pale unapoona wale unaowatazama wakipatwa na vitu ambavyo machoni kwetu vinakuwa sio vitu vya kawaida. Na ndipo leo Real Time TV tunakuletea orodha ya wachezaji watano ambao kwa bahati mbaya vifo vyao vilitokana na huu mchezo wa mpira wa miguu duniani. Ilikuwa ni kipindi ambapo walikuwa wakipambana kuzisaidia timu zao kuweza kuibuka na ubingwa. Najua itakuhudhunisha sana, hasa kama ukiwa ni mdau wa soka, ila hatuna budi kumwachia Mwenyezi Mungu, huku tukiwaombea awapumzishe salama mahali pema peponi. Amen. Mtu wa kwanza anafahamika kama Peter Biaksangzuala, ni mchezaji kutokea huko India. Mchezaji huyo aliweza kufariki akiwa na umri wa miaka 23, akiwa ni raia wa nchini India. Aliweza kupata umauti baada ya kuweza kusawazisha goli dhidi ya wapinzani wao, timu iliyokuwa inafahamika kama Nchimare West Football Club. Baada ya kusawazisha goli hilo, alikimbia kwa furaha sana akishangilia goli aliloweza kulifunga. Kwa bahati mbaya akaweza kuanguka vibaya. Wachezaji wenzie walipoona hali hiyo walimkimbilia sana na kumpa msaada, lakini Peter aliaga dunia baada ya kukimbizwa hospitalini. Mchezaji mwingine anaitwa Miklos Feher, anatokea Ureno. Beki huyo wa timu ya Sao Caetano alikimbizwa hospitalini akiwa katika hali mbaya sana, na hii ilikuwa ni baada ya kuanguka peke yake uwanjani wakiwa wanacheza dhidi ya klabu ya Sao Paulo. Ilikuwa ni Oktoba 27 ya mwaka 2004. Taarifa kutoka kwa daktari wa timu hiyo zilionyesha Miklos alipatwa na ugonjwa wa moyo, yani heart attack, uliopelekea kifo chake. Taarifa za kifo chake ziliacha majonzi makubwa sana kwa wapenzi na mashabiki wa soka ulimwenguni. Mchezaji mwingine alikuwa anafahamika kama Seri Pekan, ni raia wa huko Russia, ambapo Seri ni golikipa wa timu ya CSKA Moscow. Aliweza kukutwa na umauti kufuatia kugongana maeneo ya kichwani na mchezaji mwenzake uwanjani katika mchezo wa ligi kuu nchini Urusi. Ilikuwa ni Agasti 29 ya mwaka 2001. Golikipa huyo ambaye alikuwa ni raia wa Ukraine alipata kanzia hiyo baada ya kuweza kugongana na mmoja kati ya mastraika kutokea katika timu iliyoweza kutamba sana kipindi hicho, ilikuwa inafahamika kama Anzhi Makhachkala, ambapo katika kipindi cha pili cha mechi hiyo ambayo iliweza kuisha kwa suluhu ya 0-0, golikipa huyo aliweza kufariki siku ya 8 baadaye baada ya kuweza kupelekwa hospitalini ambako hali yake iliweza kuzidi kuwa mbaya kadri siku zilivyoweza kuzidi. Mchezaji mwingine anafahamika kama Albert Ebosse, mchezaji huyo wa kimataifa wa Cameroon ambaye aliweza kufariki saa chache hospitalini baada ya kuweza kupigwa na kitu kizito kichwani. Kipindi hicho alikuwa akichezea katika klabu ya JS Kabylie Nchini Algeria, ambapo kitu hicho kizito kiliweza kurushwa na shabiki uwanjani, ilimpiga kichwani dakika chache baada ya kuifungia timu yake goli la kuongoza. Ilikuwa ni mnamo mwaka 2014. Mtu wa kwanza na mtu wa mwisho anafahamika kama Marc Vivien. Huyu jamaa alikuwa ni Mkameruni. Mkameruni huyo ambaye alishawahi kuichezea Manchester United msimu wa mwaka 2002 2003 alifariki kutokana na kufeli kwa mapigo yake ya moyo. Tukio hilo lilitokea Juni 26 ya mwaka 2003. Ilikuwa ni katika mchezo wa robo fainali ya kombe la mabara wakati Cameroon ilipokuwa ikicheza na Colombia, ambapo Mkameruni huyo aliweza kufariki dakika ya 72 ya mchezo huo. Shukrani sana kuwa nasi, na hao ni baadhi ya wachezaji nguli waliovuma duniani walioweza kufariki wakiwa uwanjani. Watu wengi walijawa na majonzi, waliumia sana kuwapoteza vipenzi vyao na hasa wale mashabiki wa soka duniani. Karibu sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you. Enjoy kuwa nasi kila siku.